Chonjo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ndugu watazamaji wapendwa na wafuatiliaji wa kipindi chenu hiki cha Al-Imanu wal-Ilm, daima hatutochoka kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa atujalie bimannihi wa karamihi min ahli al-imani bihi wa min ahli al-ilm. Ndugu watazamaji wapendwa, ikiwa leo ni darsa yetu ya sita katika kukizungumzia kitabu cha al-Imam Shamsuddin Abu Abdullah ambacho ni kitabu Al-Kabaair, hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hili, kwani hii ni taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa kwenye mkao wetu na darsa yetu ya tano tulikuwa tukianza kuyazungumzia maneno ya wanachuoni kama huyo al-Imamu Dhahabi aliyoyaeka mwanzo wa kitabu hiki Al-Kabaair kama utangulizi wake, tukaweza kulizungumzia tamshi la alhamdulillah na tukataja faida nyingi juu ya tamshi kama hili hadi kuzitaja zile suwar alqur'aniyya, sura zilizomo ndani ya Qur'ani yetu tukufu zilizoanza na neno kama hili la alhamdulillah, bali vile vile pia na kutaja baadhi ya faida mbalimbali juu ya sura kama hizo ambazo zilianza na tamshi kama hili la alhamdulillah. Leo hatuna budi ndugu zangu tuzidi kufafanua tamshi hili la alhamdulillah, kuonesha utukufu wake na ubora wake na ukubwa wake na uzito wake. Tuweze kutaja baadhi ya sehemu ambazo ni sheria na ni sunna Muislamu kusema alhamdulillah. Almawadhi'u allati yushra'u fiha qaul alhamdulillah, sehemu na minasaba mbalimbali ambayo imekuja katika sunna au katika Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba Muislamu aweze kukithirisha na kusema alhamdulillah kwa ile namna ambayo alituwekea mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hili ndugu zangu, ili kwamba tujifunze hapa mengi tu juu ya masomo kama haya, na ilikiwa kubwa zaidi lengo letu ni kueneza sunna za mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kila mahala ambapo tunaweza kupenyeza sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam, Basi hatuna budi kulifanya hilo, kama alivyosema mmoja kati ya maaima Al-Imamu Abu Muhammad Ibn Hazmi Al-Andalusi rahimahullahu ta'ala alivyosema, munaya min ad-dunya ulumun abuthuha wa anshuruha fi kulli badin wa hadiri du'aun ila al-Qur'ani was-sunani allati tanasaha rijalu dhikraha fil mahadiri. Anasema imamu kama huyu Abu Muhammad Al-Andalus Ibn Hazmi rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema munaya min ad-dunya ulumun abuthuha, daima mimi huwa hamu yangu na bidii yangu katika hii dunia, ulumun abuthuha, ni kueneza ilmu ya watu kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumjua mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Bali hamu yangu katika hii dunia ni kueneza elimu ambayo itamfungulia na kumjuza Muislamu dini yake na kuijua. Duaun ila alqur'ani, ni kuwalingania watu. Hamu yangu kubwa katika hii dunia ni kuwalingania watu ila alqur'ani, waifanyie kazi Qur'ani ya Allah, waitambue Qur'ani ya Allah na waiheshimu Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasunani allati, na kuwalingania watu kuzitambua na kuzifanyia kazi sunna na mienendo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani hii na sunna ambazo tanasaha rijalu dhikraha fil mahadiri, watu wamejisahau au wamesahau kukumbushana mara kwa mara sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na yale mafunzo sahihi ya Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu watazamaji wapendwa, tunachukua fursa hii kwamba kueneza sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wazipende, watu wazishikilie, watu wazifanyie kazi, kwani ndio kuna kupatikaniwa ndani ya kufanyia kazi sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kunapatikaniwa kufaulu. Kwa hiyo katika tamshi hili pia vile vile la alhamdulillah, tungependa kwamba tutaje sunna mbalimbali tu ambazo zimethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tukianza kutaja na kuchambua zile sehemu ambazo ni sunna Muislamu kulikariri na kulisema na kulitamka tamshi la alhamdulillah, tunasema wabillahi tawfiq, tunasema ya kwamba yushra'u lilmuslimi, ni sheria kwa Muislamu, bali ni muhimu kwa Muislamu, bali yatakikaniwa kwa Muislamu saa zote an yukthira min qawli alhamdulillah, akithirishe saa zote kusema alhamdulillah. Fa innahu, kwani Muislamu na mja kama huyu, fi kulli lahdhatin, katika kila dakika, katika kila muda na lisaa, yataqallabu fi ni'amillahi dhahirati wal batina, anageuka na anakuwa katika neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ima neema kama hiyo ni neema ya dhahira iliyoko wazi anayoiona anayoitambua, au batina, au ni neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemneemesha nayo, lakini hajatia akili bado kwamba hii ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ukisema alhamdulillah, angalau utakuwa wewe umeweza kutekeleza wajibu wako wa kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya neema kama hizo. Lakini licha kwamba jambo kama hili ni mara kwa mara na kila wakati Muislamu aseme alhamdulillah, lakin hunaka mawadhi'un yushra'u wa yataakkadu fiha alhamd, kunazo sehemu ambazo ni sheria na inakokotezwa zaidi na inakuwa ni bora zaidi na ni muhimu zaidi na kunapatikaniwa uzito zaidi wa kulisema neno kama hili la alhamdulillah. Wa minha, na miongoni mwa sehemu kama hizi ndugu zangu, tuzingatie vizuri hizi sehemu ambazo ni sunna au ni muhimu na ni ubora zaidi Muislamu kusema alhamdulillah, ili kwamba sehemu kama hii isije ikakupita ikawe bado haujaitekelezea ile haki yake ya kutamka neno kama hili. Sehemu ya kwanza, kwa maneno ya wanazuoni wanasema kwamba maneno ya wanazuoni wanatuambia kwamba miongoni mwa sehemu muhimu ambazo Muislamu aseme alhamdulillah ni pale Muislamu anapotambua ya kwamba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an'amahu bihidayatin lihadha ad-din. Kwa hiyo sehemu ya kwanza, ni'matu lihidayati lihadha ad-din, Muislamu anapotambua neema ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwongoza kwenye neema hii kubwa, neema ya dini. Dini ni neema kubwa. Kwa hiyo unapotambua kwamba wewe Mwenyezi Mungu amekuongoza kwenye neema na kwenye dini hii, tambua ya kwamba umeongozwa kwenye neema kubwa zaidi ya neema zote. Ikiwa unajua kwamba miongoni mwa neema ni kula vyakula vizuri, kula chipsi kuku, ha? Kula juice sijui ya nini, chipsi zege, kula biriani, waona kwamba hizo ndizo neema, basi tambua ya kwamba neema kubwa zaidi ya hizo zote. Kama watambua kwamba neema ni kuishi kwenye jumba zuri kubwa, kupata kipando kizuri, jigari kubwa, alhamdulillah, ha? Bali wengine huona kwamba neema bado pia ukipata gari bado mpaka upate na nini na ndege labda, kwamba hizo ndizo neema, basi tambua ya kwamba neema ambayo imeshinda zote hizo ni neematul hidayati lihadha din, ni neema ya Muislamu au ya mtu kuongozwa kwenye dini hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji mwema, maadamu wewe ni Muislamu, tambua ya kwamba Mwenyezi Mungu amekuneemesha na neema kubwa. Hata ukalala njaa wiki mzima, ukakosa kazi maisha yako, ukakosa vizuri vyote vya dunia, lakini maadamu wewe ni Muislamu, ukilitambua hilo ndugu yangu, tambua ya kwamba uko katika neema kubwa. Kwa hiyo wajibu wako juu ya neema kama hiyo, usirudi nyuma, wala usiteteleke, wala usifitinike na dunia ikakaribia au ikafikia kuiacha dini kama hii kwa ajili ya dunia. Tambua ya kwamba wewe katika neema kubwa, na neema kama hiyo wajibu wake ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuyatekeleza yale ya Mwenyezi Mungu aliyokuamrisha na kuyaacha yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekukataza, na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dini kama hii, na vile vile pia kukithirisha daima kusema alhamdulillah, alhamdulillah. Ushahidi kwamba neema hii ya Uislamu ni neema kubwa ambayo Muislamu saa zote amshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillah, ni pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema kwenye siku ya Yaumu Arafa, ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katika uwanja wa Arafa, akashukiwa na Jibril alayhi salatu wassalam. Jibril akiwa amebeba ujumbe mzito kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na hiyo ni aya hii Mwenyezi Mungu alipomwambia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Aya hii ni ushahidi wa wazi ya kwamba neema kubwa zaidi ya zote ni neema ya Uislamu. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, al-yawma, leo hii, siku hii, ewe Muhammad mtume wangu, ikiwa ni siku ya Arafa iliyokuwa ni siku ya Jumaa, leo hii ewe Muhammad, akmaltu lakum dinakum, nimewakamilishieni dini yenu, ambayo ndio dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoridhia, dini ya Kiislam. Leo hii nimeikamilisha. Allahu akbar. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimekamilisha pia kwenye siku hii ya leo neema zangu, ambayo ndio huo Uislamu. Uislamu ni neema, kila siku unakuwa, kila siku unakuwa, neema kama hii inakuwa kubwa, mwisho inakamilika. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikamilisha neema kama hii ya Uislamu kwa kukamilika sheria zake kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio Imamu Malik ana maneno mazito ametuachia kwa kutuambia kwamba fama lam yakun yawma idhin dina falan yakuna alyawma dina, maadamu dini ilikamilika akiwa mtume sallallahu alaihi wasallam yuko hai. Kwa hiyo leo sisi tumebakishwa tu na kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam, vile mtume alivyokuwa akifanya na sisi tufanye, vile ambavyo mtume hakuwa yafanya wala masahaba walikuwa hawafanyi na sisi pia tusifanye, kwa sababu dini ya Mwenyezi Mungu ishakamilika. Hakuna nafasi ya mtu kuongezea jambo akasema kwamba hili ni katika dini, ili hali jambo hilo zama za mtume wala masahaba halikuwepo. Fama lam yakun yawma idhin dina Falan yakuna alyawma dina abadan, haiwezekani leo hii jambo hilo likawa ni katika dini, ile hali Mtume sallallahu alaihi wasallam hajalifanya wala hajaliamrisha wala hajaliongoza hata kwa ishara. Kwa hiyo hii ni aya na ni ushahidi ndugu zangu ya kwamba neema kubwa zaidi ya zote ambazo anashukuriwa nazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni neematul Islam, ni neema ya Uislamu. Kwa hiyo tukithirishe saa zote alhamdulillah. Ushahidi wa pili amepokea Imamu Muslim katika sahihi yake kwenye hadithi Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala, anasema Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, sahaba kama huyu anasema, kharaja Muawiya radhiyallahu anhu ala halaqatin fil masjid. Muawiya siku moja alitoka akitahamaki msikitini pale, akapata kuna duara la watu wamekaa. Duara yani watu wamekaa kiduara, halaka kwenye msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala Muawiya radhiyallahu anhu akasema kuwazungumzisha wale waliokaa duara kama lile msikitini kama pale, ma ajlasakum, ndugu zangu, hebu niambieni, mbona munkaa hapa msikitini wakati huu? Ni jambo gani ambalo limewakalisheni katika sehemu kama hii? Qalu, masahaba kama wale wakasema, jalasna nadhkurullaha, tumekaa tukimtaja Mwenyezi Mungu, tukijikumbusha mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala, akasema Muawiya kuwauliza hawa masahaba, Allahi dhalik, Allahi ma ajlasakum illa dhak, Allahi ma ajlasakum illa dhak, yani kama kuwapisha, yawataka kuapa kwamba niapieni kwa Mwenyezi Mungu, nyinyi kweli hamjakaa ila kwa ajili hiyo ya kwamba mwakaa mwamtaja Mwenyezi Mungu kweli. Kuwataka kiapo, watoe kiapo kwamba mwapa kwa Mwenyezi Mungu kwamba nyinyi hamjakaa ila kwa jambo hilo ya kumtaja Mwenyezi Mungu. Masahaba kama wale wakasema, qalu, wakasema wallahi, tunaapa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma ajlasana illa dhaka, sisi hatujakaa kwa lengo lingine isipokuwa lengo ni hili hili la kumtaja Mwenyezi Mungu na kukumbuka neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala Muawiya akasema kuambia hawa masahaba, ama inni lam astakhlifkum tuhmatan lakum, hakika ndugu zangu msije mkanidhania vibaya kwamba nawataka kuapa kwenye jambo hili. Mumeniambia kwamba mmekaa lengo lenu ni kumtaja Mwenyezi Mungu, nikawaambieni kwamba muape kweli munkaa kwa ajili hiyo. Si kwamba nawatuhumu kwamba mwaweza kunidanganya, sio kwamba nawatuhumu kwamba ninashaka na nyinyi, lakini nawaapisheni kwa maana. Akawaambia Muawiya masahaba kama hawa, nawaapisheni kwa kuwa ma kana ahadun bimanzilati min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam aqalla anhu hadithan minni, nawaapisheni kwa kuwa mutambue ya kwamba katika masahaba wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliokuwa wakihifadhi hadithi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna sahaba ambaye yuko na daraja ya chini kabisa katika kuhifadhi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi yangu mimi. Yani mimi nimehifadhi hadithi kidogo za Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi ya masahaba wengine. Lakini pia licha kwamba mimi nilihifadhi hadithi kidogo za Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi ya wenzangu wengine, lakini nimehifadhi hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa inna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, na hakika ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kharaja ala halaqati min ashabihi, yeye pia Mtume sallallahu alaihi wasallam ipo siku moja alitoka kwenye mkao kama huu wenu, kwenye duara kama hili lenu la masahaba zake wamekaa. Faqala, Mtume akasema pia na yeye, ma ajlasakum, ni lipi enyi masahaba zangu ambalo limewakalisheni muda huu mahala hapa? Qalu, masahaba wakasema kumjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, jalasna nadhkuru llaha wa nahmaduhu ala ma hadana lilislam, tumekaa sisi kwa ajili Ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumuhimidi, kusema alhamdulillah kwa vile alivyotuongoza sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye huu Uislamu. Hapa ndio mahalu shahidi, ndugu zangu watazamaji wapendwa, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye pia aliwahoji masahaba zake juu ya kukaa kwao duara, wakasema kwamba wao wanamtaja Mwenyezi Mungu na kumuhimidi. Hapa ndio mahalu shahidi. Walimuhimidi masahaba Mwenyezi Mungu kwa lipi? Kwa hili ya kwamba Mwenyezi Mungu aliwaongoza kwenye Uislamu. Manake wakikumbuka maisha yao ya jahilia kabla kuingia kwao kwenye Uislamu, maisha yao ya jahilia kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutumilizwa kwao, walikuwa wakifanya mambo ambayo hayaingii akilini. Wanaabudu kitu ambacho kwamba la tadhuru wala tanfaa, hakidhuru wala hakinufaishi. Wanaabudu vitu ambavyo havina maana. Lakini alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatoa kwenye dhulumat aljahli wa shirki ila nuri tauhidi wal islam. Kwa hiyo wakawa masahaba kama hawa anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumekaa lengo letu ni kumuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Ala, kwa hiyo miongoni mwa sehemu ambazo yafaa Muislamu saa zote aseme alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ni wakati Muislamu anapovuta kumbukumbu zake za kwamba yeye Mwenyezi Mungu amemuongoza kwenye neema hii kubwa, neema ya Uislamu. Ndiyo Al-Imamu Ahmad bin Hanbal, imamu sunnati al-mubajjal, as-sabiru fil mihna wathabitu fil fitna. Imamu Ahmad kama huyu alimsikia mmoja katika watu wake, wanafunzi wake labda, alipomuuliza baadhi ya maswali, yule bwana akasema alhamdulillah. Vipi hali yako bwana? Akasema alhamdulillah. Imamu Ahmad akamwambia la, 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 usiseme alhamdulillah, sema alhamdulillahi ala alislami wa sunna. Sema alhamdulillahi ala alislami wa sunna. Sema alhamdulillah kwa vile kwamba Mwenyezi Mungu ameniongoza kwenye Uislamu na sunna, kwani Uislamu ni kitu chengine na sunna ni kitu chengine. Au kama qala al-Imamu al-Barbahari rahimahullahu ta'ala, i'lam anna al-islama huwa sunna wa sunnatu huwa al-islam. Uislamu haukamiliki, Uislamu hauwi mzuri mpaka mtu aamue kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sunna nayo pia vile vile haiwezi kufanya kazi mpaka kwanza mtu aingie katika Uislamu. Kwa hiyo Uislamu ndio sunna na sunna ndio Uislamu. Ukawa mtu bado hajakata ushauri wa kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo Uislamu wake uko na walaki, kwa sababu hajakamilisha tarafu thani ya kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Iko wapi Muhammadur Rasulullah ikiwa wewe hauzifuati sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa hiyo vile vile pia ndugu zangu, miongoni mwa sehemu za kusema alhamdulillah ni wakati Muislamu anapokumbuka kwamba yeye ni Muislamu. Tena pia vile vile unapotambua kwamba wewe ni Muislamu katika manhaji ya Ahlus Sunna wal Jamaa, sema alhamdulillahi ala alislami was sunna, kama alivyosema Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu Sunnati al-Mubajjal. Tukirudi kwenye hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake hawa hapa msikitini, masahaba wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tunasema ya kwamba tumekaa hapa kwa ajili ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa ajili ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala ala ma hadana lilislam, kwa vile alivyotuongoza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa huu Uislam, wama manna bihi alaina, na kwa vile Mwenyezi Mungu alivyotuneemesha na neema nyingi baada ya hii neema ya Uislamu na kufuata wewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kulipokea jawabu hili Mtume sallallahu alayhi wasallam, na yeye pia akasema, qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allahi ma ajlasakum illa dhaka, mwaweza niapia kwa Mwenyezi Mungu kwamba kweli nyinyi masahaba zangu munkaa hapa lengo lenu ni hilo. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akadibiwa na hawa masahaba akasema kwamba wallahi ma ajlasana illa dhaka, kweli kabisa tunapa na Mwenyezi Mungu ewe Mtume ya kwamba sisi hatujakaa hapa kwa lengine isipokuwa ni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumshukuru na kumhimidi Allah Jalla waala kwa neema zake kama hili.
Qal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, amma inni lam astahlifkum tuhmatan lakum, mimi sikuambieni kwamba muape kwa kuwa labda pengine na watuhumu na wadhania vibaya kwamba mwandanganya, walakinahu, lakini nimeshangaa mimi, nimeshangaa kwa kuwa atani Jibrilun, amenijia Jibrili muda si mrefu, fa akhbarani, na akanipatia habari, akanipatia risala kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Risala na habari nasema anna Allaha kana yubahi bikumul malaika, anna Allaha yubahi bikumul malaika, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajifakiri kwa kwenu nyinyi, anajifakhiri kwa nyinyi mbele za malaika. Mwenyezi Mungu anawataja nyinyi kwa uzuri mbele za malaika. Yubahi, yajifakhiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bikum, kwa nyinyi, kwa tendo lenu hili la kukaa hapa kumtaja Mwenyezi Mungu na kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hii ya Uislamu na zile neema nyingine zote ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaneemesha juu yenu. Kwa hiyo hapa tunapata faida nyingi katika hadithi hii ndugu zangu, japo kwamba hili silo somo la hadithi, lakini huwa napenda kwamba katika kila hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tuweze kutoa durus wa ibar wa fawaid, tutoe faida na tupate mayustafadu min dhalika alhadith, kwa sababu hilo ndilo lengo la hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lengo la hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba Muislamu anaposoma ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ile hadithi impatie mafunzo, imuelimishe, impatie faida. Sio kwamba hadithi yasomwa tu alafu mtu basi amesoma hadithi, lakini ukimuuliza swali juu ya hadithi kama ile, swali dogo tu yashindwa. Kwa sababu gani? Huwa qaraa alhaditha qiraa hakadha marra sahab, kisomo cha kupita tu, lakini mastafada min dhalika alhadith. Na hilo ndilo lengo ndugu zangu la Qur'ani yetu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani imeletwa ili kwamba watu wasome na waweze kuizingatia. Na kadhalika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam amezisema, tumeachiwa ili kwamba tushikamane nazo tusipotee. Na kushikamana nazo ili kwamba tusipotee, lazima tuzifahamu hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema mmoja kati ya maaima, kama sijakosea Imam Ahmad vile vile, anasema dinu nabiyyi Muhammadin al-akhbaru ni'ma al-matiyatu lilfata atharu la targhabanna 'anil hadithi wa ahlihi falhadithu laylun farra'yu laylun wal hadithu naharu. Anasema Imam Ahmad ya kwamba dinu nabiyyi Muhammadin al-akhbaru, dini ya mtume wetu Muhammad hii hauwezi kushikilia dini vizuri mpaka ufahamu akhbar, yani hadithi za mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hadithi ndio zimekuja kubainisha Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ila ukikataa hadithi za mtume sallallahu alaihi wasallam, adhuhuri utaswali vipi? Asri utaswali vipi? Magharibi utaswali vipi? Kwa sababu hizi swala kwenye Qur'ani hazijatajwa namna ya kuswaliwa kwake mpaka urudi kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo dinu nabii Muhammadin al-akhbaru, dini ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni hizi hadithi. Ni'ma al-matiyatu lilfata atharu, na ni kipando kizuri, ni kipando kizuri cha kijana, yani cha Muislamu, cha mtu Muislamu kupanda, yani kuzishikilia na kuzifahamu athar, yani hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo la targhabanna anil hadithi wa ahlihi, usipuze wala usidharau Muislamu hadithi, somo la hadithi, wa ahlihi, na wale wanazuoni waliozivalia njuga hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, riwayatan wa dirayatan wa sharhan wa hifdhan wa kitabatan wa tadwinan, usipuze hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falhadithu laylun farra'yu laylun, kwani rai, mimi naona. Muislamu anauliza swali katika lakini anasema mimi naona. Waona kama nani wewe? Hii sio dini kwamba mimi naona bwana. Hii ni dini ya qala Allahu qala ar-rasul. Al-ilmu qala Allahu qala ar-rasul laysa bitamwihi mal ilmu nasbuka lilkhilafi safahatan baina ar-rasuli wa baina qawli faqihi. Kwa hiyo Muislamu kwamba aweze kujua hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi au rai Rai za watu ni kama vile usiku, walhadithu naharu, na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kama vile mchana, kwamba zinaweka mambo wazi. Kwa hiyo hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba masahaba waliulizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam lengo la kukaa kwao ndani ya msikiti kama hule, wakajibu kwamba lengo lao ni kumtaja Mwenyezi Mungu na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ya Uislamu na kwa vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaneemesha kwa neema nyingi. Hadithi hii ndugu zangu iko na fawaid jamma, faida nyingi. Faida ya kwanza twapata kwamba hapa Muawiya radhiallahu anhu yeye aliwauliza wale aliowapata waliokaa pale msikitini maswali yale yale ambayo yeye alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akiuliza masahaba zake. Tufahamu vizuri, Muawiya aliwaona watu wamekaa msikitini, swali la kwanza akauliza nini? Ma ajlasakum, ni lipi ambalo limewakalisheni hapa? Kisha wakajibu, kisha yeye akawaapisha, akawataka kwamba waape, Allahi ma ajlasakum illa dhaka. Na swali hili pia nalo Muawiya alilihifadhi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa Muawiya pia alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwauliza masahaba zake swala kama hili, ama akiwaapisha masahaba zake kwa namna kama hii. Hapa tunapata faida kwamba hirsu sahaba, pupa ya masahaba walivyokuwa wako na pupa kubwa ya mutabaati rasuli sallallahu alaihi wasallam, kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam fi aqwalihi, katika maneno yake, wa afalihi, na vitendo vyake, wa tasarrufatihi, na kila ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam analifanya, masahaba wakiliona jambo tayari wao wanalishika na kulifanyia kazi. Allahu akbar! Leo sisi Waislamu wa zama hizi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Utamsomea mtu hadithi takriban zaidi ya 3-4 juu ya jambo moja tu, kwamba hili lilikuwa ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hili lilikuwa ni jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelihimiza, lakini utapata Muislamu huyo bado anakuambia madhehebu yetu sisi, madhehebu yetu bwana, jambo hili si lazima. Allahu akbar! Sahaba za Mtume sallallahu alaihi wasallam wanafata jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelifanya, wao wakamuona yafanya. Wanasema neno ambalo masahaba kama wale amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akilisema, na wao wanalisema, hirsan ala mutabaatihi sallallahu alaihi wasallam. Leo sisi ni kama hivyo, utamsomea mtu ahadith atakwambia kwani shekhe bwana, hii hadithi jambo hili ni lazima. Asahaba ma kanu yasaluna an hukmi shay au an hukmi hadha, masahaba wao walikuwa hawaulizi. Wakiona jambo la Mtume sallallahu alaihi wasallam amelifanya au amelisema, masahaba walikuwa hawaulizi kwamba Mtume umelifanya hili ni lazima ama ni sunna la pendekezwa tu, la, mubashara wanafuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hii ni faida ya kwanza ndugu zangu kwenye hadithi hii ya Abu Sa'id al-Khudri aliyotusimulia habari na kisa hiki na stori hii ya Muawiya na wale masahaba au wale matabiina waliokuwa zama zake, kama ni masahaba kama ni matabiina, lakini wale waliokuwa zama zake, na yeye akanasibisha maswali kama haya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye amewaapisha wale, sio kwamba kuwatuhumu, la, bali ni kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaapisha masahaba zake. Faida ya pili kwenye hadithi kama hii tunastafid kwamba Muislamu anapopata wasaa, hana shughuli, badala kukaa kwenye mikahawa, vikao vya kunywa kahawa na kutafuna njugu na kucheza makeram na kucheza madrafu na kuangalia tu channel ya ovyo ovyo, Muislamu atunge wasaa kama ule, wallahi akae msikitini, akae msikitini, amtaje Mwenyezi Mungu, soma Qur'ani, kaa msikitini, lete istighfar, kaa msikitini, fanya kheri za pale msikitini. Msikiti ona pengine kuna gasia gasia, chukua fagio, fagia. Wewe ni nani shekhe? Wewe ni Muislamu, abdun muadhabun in asaita wa in ata'ta tujar. Wewe ni mja umeumbwa kwa ajili ya kwamba ukifanya maovu utakwenda adhibiwa na Mwenyezi Mungu, ukifanya mema utakwenda lipwa kheri mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwenda msikitini kushika fagio ukamsaidia yule mwenye kufagia msikitini, hilo si jambo la kwamba sasa pengine useme kwamba siwezi kufanya jambo hili. Hiyo ni ibada.
Kwa hiyo masahaba za Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wao wasipokuwa na shughuli za kimaisha za kwenda huku na kule, wakipata wasaa wanakimbilia misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanakaa na kumtaja Mwenyezi Mungu. Na hapa pia vile vile kuna wengine wanakwenda huko msikitini, lakini akifika kule lile lengo la kwenda msikitini sio lengo linalofaa, wanakwenda kule kwa ajili ya kupiga mastori tu na magumzo ya kimaisha na dunia. Waqad yakunu fi ba'dhiha mahdhur, na wenda kwenye baadhi ya haya mazungumzo kuna makosa, lakini lengo la msikiti ni kwamba mtu akikaa msikitini basi iwe lengo lake ni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kama ni mazungumzo pia basi niwe ni mazungumzo ambayo ni mubaha, yanayoruhusika, yasiyokuwa na makosa ndani yake, yasiwe ni mambo ya biashara, yasiwe ni mambo ya haramu, mambo ya siasa ya kileo hii, la, si mahala pake. Innal masajida lam tubna lihadha, misikiti ya Mwenyezi Mungu haikujengwa kwa mambo kama hayo, bali kuna malengo maalum. Hii ni faida ya pili kwenye hadithi kama hii. Faida ya tatu kwenye hadithi kama hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba tunastafidi kwenye hadithi kama hii kwamba mashru'iyatu hamdillahi tabaraka wa taala inda tadhakkuri ni'ma, kukithirisha kumhimidi Allah, kusema alhamdulillah. Na tumesema kule nyuma kabisa kwamba tamshi hili liko na makosa katika matamshi. Ukisema hamdilillah hilo ni kosa. Hamdilillah kwa kuiangusha hii alif na lam, lazima alif na lam uitamke alhamdulillah. Kwa hiyo unapokumbuka neema miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama uko peke yako sema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anipatie uzima huu leo, miguu yangu iko salama. Wa hunaka man butirat aqdamuhu, kunao wenzangu ambao wamekatwa miguu, mimi niko na mkono alhamdulillah, iko salama yote yafanya kazi alhamdulillah. Kichwa chako alhamdulillah, akili yako imeweza kufikiria jambo la maana la faida ukalifikia, sema alhamdulillah. Kuna mwingine akili yake haifanyi kazi, amechizika, amekuwa mwenda wazimu. Wewe akili yako afanya kazi, sema alhamdulillah. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa faida za hadithi kama hii, kwa kuwa hawa masahaba walikaa hasa kwa ajili ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa vile wanavyokumbuka neema za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Faida nyingine vile vile kwenye hadithi kama hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, jawazu istihlaf, kufaa kumwapisha mtu. Yani mtu ametoa habari labda ambayo wewe ulikuwa hauijui, eh? Inafaa kumwapisha, kumwambia niapie kwa Mwenyezi Mungu, yajuzu. Na hususan kama itakuwa ile habari ni habari nzito, ni habari kubwa ambayo iko na uzito, lau utaichukua ile habari na kuifanyia kazi, itakuwa na athar, itakuwa na matokeo itakuwa na vitu, yani italeta athari katika kuifanyia kwako kazi. Kwa hiyo wataka uhakika kwamba je, habari hii nikiifanyia kazi athari zake zitakuwa zimejengeka juu ya ukweli ama juu ya uongo. Kwa hiyo unamwapisha mtu, na yule mwenye kuapishwa naye hafai kukubali kuapa ila ile habari iwe ni ya kweli. Kama habari si ya kweli, shekhe, usijaribu kuapa, manake unajiapiza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na zaidi kabisa ni kwamba hii kuapa kuna sehemu zake, lahu mawadhi wa mawati. Kumwapisha mtu kuna sehemu zake, kuna mahala pake, na kuna walahu aghrad, iko na malengo yake. Kumwapisha mtu kuna malengo. Kwa hiyo insha Allahu Ta'ala nafikiri haya yako na sehemu zake, yatakuja kuzungumzwa na kutajwa viapo au kiapo, labda maana yake na malengo yake na faida zake, lakini kwamba tu inafaa Muislamu kumwapisha mwenzie wakati yuko na shaka na jambo, au wakati jambo lile ni kubwa, hauna shaka lakini jambo ni kubwa, waweza kumwapisha mtu kuonesha uzito wa lile jambo.
Kama masala kuna mwezi ni kuapisha.
Tayib, tunapata swala hapa kwamba je, masala kuapisha haya kuna wakati wa mwezi umetoka wa Ramadhani, wengine wameuona, wengine hawajauona, wengine wa Shawwali, wengine wameuona, wengine hawajauona. Je, huu naye akiapishwa ni vipi? Tayib, haijakuja katika sunna kwamba mwenye kuona mwezi lazima kwamba aapishwe, si lazima, lakini pengine kama haja ipo kupata uhakika kuthibitisha ile habari tu, yajuz, naam, jaiz, lakini hatuwezi kusema kwamba ni katika sunna au ni miongoni mwa mafunzo ya mtu ambaye ataleta habari ya mwezi kwamba shati aapishwe. La, Haijakuwa kwamba ni sharti ya mtu ambaye anatupatia habari za mwezi kwamba sharti yake ile habari yake pa ikubalike lazima aapishwe. Si lazima, lakini akiapishwa la mahdhura wala haraj wala mani, wallahu aalam. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoletewa habari za mwezi alimuuliza tu yule mwenye kuletea habari kwamba atashhadu an la ilaha illa Allah, unashuhudia kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja wa haki? Basi hii ndilo jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alilifanya. Kwa sisi turudi pale pale kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ikitokezea pengine mtu ameapishwa, asiseme kwamba siwezi kuapa mimi kwa sababu si katika sunna za kuapishwa. Kubali kuapa maadamu ile habari uko na ukweli na uhakika, apa. Lakini yule mwenye kuapisha sasa asiwe na itikadi na imani ya kwamba kule kumwapisha mtu ambaye amekuletea habari za mwezi ni sharti labda au ni nguzo au ni wajib. Haijakuwa kwamba ni wajib. Hadha mablagha ilmi, hili ni kulengamana na upeo wa ilmu yangu, wallahu a'lam. Tayib, faida nyingine katika hadithi hii tulionayo ndugu zangu ni kwamba ukubwa wa jambo la watu kukaa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ukubwa wa jambo la watu kukaa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeona hapa Jibrili alishuka hasa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jibrili huyu alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam sio kumletea sura mpya imeshuka, si kumletea sheria pengine labda ambayo Waislamu ifanyie kazi ya wajib, la, bali Jibrili alishuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lengo habari aliyokuja nayo Jibril, wenda pengine alikuja na habari nyingi, lakini ile habari ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitueleza kwamba ndiyo habari alikuja nayo Jibril alaihi salatu wasalam ni kumjulisha tu kwamba Mwenyezi Mungu anajifakhiri kwa malaika, anajifakhiri mbele za malaika kwa sababu ya hawa watu waliokaa kwa ajili ya kumtaja na kumshukuru juu ya neema ya Uislamu. Kwa tunapata faida hapa ukubwa wa jambo kama hili la watu kukaa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ndio tukasema ya kwamba Muislamu atakapokuwa na wasaa na faragha, basi faragha kama ile asimalize kwa usingizi, kulala, asimalize kwa kuangalia tu kwa online tu, masaa yote online tu, wasaa kama ule asiumalize kwa mambo ya kipuzi, bali kaa msikitini mtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayajalu Allahu fi dhalika khairan kathira, na Mwenyezi Mungu atakujalia katika hilo khairi nyingi. Mwanachuoni Ibn al-Qayyim, dhalikumul alimul Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema alipokuwa akizungumzia hadithi kama hii, anasema fahaulai, hawa waliotajwa kwenye hadithi kama hii kwamba walikuwa wamekaa msikitini kwa ajili ya kumtaja Mwenyezi Mungu na kumhimidi. Fahaulai jalasu, hawa walikuwa wamekaa, yahmaduna Allaha bidhikri awsafihi wa alaihi, wakimhimidi Allah kwa sifa zake, wakimhimidi Allah kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kutaja sifa zake na kuzitaja zile neema zake, alaihi, neema zake, neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanatajiana neema za Mwenyezi Mungu. Wayatarifuna lillahi bilfadli alazim, na wakitambua, wayatarifuna lillah, na wakimtambua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama wakikiri kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye fadhila kubwa. Idh hadahum lahu, kwani Mwenyezi Mungu yeye ndiye ambaye aliwaongoza wao akawatoa kwenye ushirikina, akawatoa kwenye ukafiri, akawatoa kwenye kuabudu masanamu hadi kwenye neema hii ya Uislamu. Fabidhalika tatimmu ni'ma. Wanasema kwa wayatarifuna lillahi bilfadli alazim idha hadahum lahu wa manna alaihim bihi, na Mwenyezi Mungu ndiye aliyewaneemesha kwa neema kama hizi, yeye peke yake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu wema watukufu, hapa tunataja zile sehemu ambazo Muislamu yapendekeza kwamba saa zote akithirishe kusema alhamdulillah. Tumeona sehemu ya kwanza hii ni wakati unapotambua neema ya Uislamu, bali na neema zote za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukikumbuka kwamba watoto wako ulionao ni neema ya Mwenyezi Mungu, basi saa zote wewe sema alhamdulillah. Uzima ulionao sema alhamdulillah. Umeamka salama sema alhamdulillah. Kama tutakavyozidi kuona huko mbele baadhi ya zile sehemu ambazo Muislamu ni sunna kusema alhamdulillah. Pia vile vile mwanachuoni Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala anasema faman hasala lahu nasibun min dinillah, Yoyote katika waja wa Mwenyezi Mungu atakayepata nasibu fungu, atakayepata fungu min dinillah, katika hii dini ya Mwenyezi Mungu, yani yule ambaye ataingia kwenye dini hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faqad hasala lahu alfadlu alazimi, atambue ya kwamba mtu huyo amepata fadhila kubwa na tunu kubwa na neema kubwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waqad azumat alayhi ni'matullah, na ishakuwa kubwa juu yake neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maadamu wewe ni Muislamu, alhamdulillah, mshukuru Allah. Tambua ya kwamba Uislamu wako ulionao umepita na umeshinda neema zote ambazo watu wanajifakhiri nazo, wameneemeshwa nazo na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema huyu mwanachuoni, fama ahwajahu ila alqiyami bishukri hadhihi an-ni'mati wa su'alihi dawamaha wathabata alaiha ila almamat, basi ni haja kubwa iliyoje kwa mtu kama huyu ambaye Mwenyezi Mungu amemneemesha na neema kama hii ya Uislamu, yuko na haja kubwa. Fama ahwajahu, ni haja kubwa iliyoje huyu mja kama huyu kwamba kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala dawama, haja kubwa kwa mtu kama huyu kwamba azidi kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na asimame kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumshukuru neema kama, kwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema kama hii, wa sualihi dawamaha, na kumuomba Mwenyezi Mungu mja huyu amuombe Mwenyezi Mungu neema kama hiyo aweze kuidumisha. Neema ya Uislamu Mwenyezi Mungu akudumishe nayo, wathabati alaiha, na uweze kubakia thabit na msimamo juu ya neema kama hiyo ya Uislamu, ila almamati, mpaka kufa kwake, walmautu alaiha, na kufa ukiwa juu ya neema kama hiyo ya Uislamu. Fabidhalika tatimu neema, hapo itakuwa neema ishakamilika kabisa, ufe ili hali wewe ni Muislamu. Hii ndugu zangu ni sehemu ya kwanza min almawatini allati yushra'u lilmuslimi fiha an yukthira min qawlihi alhamdulillah. Dakika ngapi hapo? 46. Tosha. Insha Allah kwenye mkao utakaofuatia baada ya leo, mkao wetu wa saba insha Allahu taala, tutakuja zidi kutaja sehemu kama hizi, kwani nimeona kwamba ni sehemu muhimu au ni suala muhimu, ni mambo muhimu Waislamu kujua sehemu kama hizi ambazo ni sunna kwao kuweza kukithirisha tamshi kama hili la alhamdulillah. Fabididdiha tatamayazu al-ashya, tukijua sehemu ambazo ni sunna kusema alhamdulillah, tutaweza pia kujua sehemu ambazo labda haifai mtu kusema alhamdulillah au si mahala pake kusema alhamdulillah. Ad-diddu yudhhiru husnahu ad-didd wa bididdiha tatamayazu al-ashya. Thumma ila huna qad intahaitu wa tamma ma biqawlihi nawaitu falhamdulillahi ala at-tamami fahamduhu baqin ala ad-dawami thumma as-salatu was-salamu sarmada ala an-nabiy alladhi ala man ja'ana bil bayyinati wal huda wa alihi wa sahbihi al-abrari al-haizi maratib al-fakhari. Hadha wallahu a'la wa a'lam wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.